Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tulifahamu jua kwa kina. Linatoa wapi nguvu zake, mwanga wake, linafanya nini ili kuendelea kuwa na nguvu, na kwa nini ndio kitovu cha mfumo wa jua, yani solar system. Jua najua kila mtu analifahamu, lakini kuna mambo mimi na wewe hatujui, leo tunaenda kuyajua. Najua una maswali mengi kwa baadhi ya mambo kuhusu jua kama ambavyo tumejiuliza hapo nyuma, linatoa wapi nguvu zake na vitu kama hivyo. Sasa leo tunaenda kupata majibu ya baadhi ya maswali kuhusu jua, tukalijue kidogo kwa kina. Ni hivi, jua ni nyota moja katika nyota mamilioni na matrilioni zilizoko katika anga za juu. Anga za juu zina nyota nyingi sana na jua ni moja tu katika hizo nyota nyingi sana. Ila tu ni kwamba jua ndio linatumulika duniani, linatumulika sisi na kulimulika dunia na kuiangazia. Sasa ikumbukwe jua ikiwa ndio imeshikilia mfumo wa jua uitwao solar system, magamba mengine yote zikiwemo sayari, vimondo na vitu vingine vilivyopo katika anga ya juu vinalizunguka jua kama ambavyo unaweza kuona. Wakati huo ni kueleze kitu kimoja kwamba katika umbo dunia ni ndogo sana kwa jua. Jua lina ukubwa mkubwa kuliko sayari yoyote ile na kuliko hata dunia yenyewe. Kwa hivyo hata kwa uzito pia jua ndiyo zito zaidi. Jua lina nguvu ya mvutano linaovutana na sayari nyingine zote, kitu kinachoitwa gravity, ambacho ndicho kinatengeneza balance katika mfumo wa jua, ambapo kunakuwa na mvutano fulani kati ya jua na sayari zingine kama ambavyo ziko katika obiti zake na umbali wake. Lakini ngoja nikuambie kitu kingine. Jua linapataje nguvu za mwanga? Iko hivi, jua ndani yake lina chembe za hydrogen na chembe za gesi itwayo helium. Wakati linapata nguvu ni kwa mfumo unaoitwa nuclear fusion. Nuclear fusion ni kwamba hydrogen inaunguzwa na kutengeneza gesi nyingine inayoitwa helium. Wakati hydrogen ikiunguzwa, basi inatengeneza mlipuko au reaction ambao ni mlipuko mkubwa kama ambavyo unaweza kuona hapo. Katika mlipuko huo ndipo hutokea mwanga na mionzi mikali sana. Mionzi mikali inayotokea katika jua inaitwa gamma rays, lakini pia kuna mionzi inayoitwa cosmic rays. Sasa basi, mionzi hii yote ni mibaya kwa mwanadamu na mibaya kwa viumbe hai wowote wale, sehemu yoyote ile. Na ndiyo maana sasa katika dunia kuna kitu kinachoitwa ozone layer kinachochuja mionzi hii, lakini pia mionzi kama gamma inachujwa huko huko kwenye jua, kwa maana ya kwamba jua lina kitu kinachoitwa gravity. Gravity inavuta tena mionzi ambayo jua limetoa na kuirudisha tena katika jua na kuibadilisha mionzi hiyo ambayo ni baada ya nuclear fusion kurudisha kuwa gesi aina ya helium. Kwa hivyo kwa lugha nyepesi ni kwamba jua linazidi kupungua nguvu yake ya hydrogen na kupokea nguvu ya helium, ambapo inasababisha jua liendelee kuwa kubwa kwa umbo. Hapa unaweza kuona kwa mchoro kidogo, hivi ndivyo inavyokuwa baada ya fusion kama hivyo. Na hiyo unaweza kuona mionzi inavyokuwa ikitoka. Mionzi hiyo ni mibaya kwa wanadamu. Lakini kuna vyombo vimeshatumwa ambavyo vimeshawahi kwenda kulichunguza kwa mbali jua. Japo kuna mpango wa kutuma vyombo vitakavyoenda jirani zaidi, lakini chombo ambacho kilikuwa kinaitwa Kuiper ambacho kilitumwa na NASA kilifika kilomita milioni 85 kutoka liliko jua. Hata hivyo huko ni mbali sana ukilinganisha na chombo kipi ambacho kitaenda kilomita milioni 4. Hichi kilichofika kilomita milioni 85 bado kilikuwa mbali. Hata hivyo kiliona. Jua limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya ndani kabisa inaitwa core. Sehemu ya ndani ya core ina joto jingi sana, ina joto lisilopungua degree centigrade milioni 15 na laki sita. Wakati sehemu ya nje inayoitwa plasma ina joto lisilopungua degree milioni 7, na sehemu ya nje zaidi inayoitwa corona, ambao ndio hata NASA wana mpango wa kwenda kuichunguza, ina joto lisilopungua degree 60,000. Kwa hivyo sasa jua linakuwa na namna ambao angalau wanasayansi wanaweza wakaliendea na kujaribu kulichunguza.
Mionzi ya gamma haifiki duniani kabisa na wala haifiki kwenye atmosphere, inavutwa tena na gravity. Gravity ya jua ina nguvu kiasi, inavuta hata mionzi. Lakini mionzi ya cosmic hushuka chini ya ardhi, lakini inapofika katika ozone layer huchujwa na kuruhusiwa kupita kama visible light, kama invisible light. Mionzi ya cosmic inaonekana kwa macho, lakini baada ya hapo hugeuzwa kuwa invisible kama mionzi isiyoonekana ya kawaida ambayo tunaiona, ambayo inatufikia wanadamu. Na hata hivyo ozone layer ikiharibika, mionzi ya cosmic huchujwa kwa kiwango kidogo na kubaki kuwa mionzi yenye nguvu ambayo huitwa ultraviolet rays au UVR, ambayo pia ina madhara kwa binadamu. Sayari zote zinazunguka jua vikiwemo vimondo na kila kitu, na dunia ikiwa mojawapo. Mionzi ya jua au nguvu ya jua ina uwezo wa kuzalisha umeme ambao ni sawa na megawati bilioni 386. Huu ni umeme mwingi kuweza kuilisha dunia hata kwa miaka milioni 900. Na hata hivyo, huo ni umeme ambao jua linaweza kuzalisha kwa mara moja kama lingekuwa harnessed, yani sola yake ingechukuliwa izunguke kote. Lakini linaendelea kufanya hivyo miaka yote, siku zote. Hivyo ndivyo ilivyo, na hilo ndio jua. Jua liko umbali wa kilomita milioni 149.6. Ni kilomita nyingi sana. Jua linakadiriwa kuwa na umri wa miaka bilioni 4.5, bilioni 4.5. Huo ndio unavyokadiriwa kuwa na umri jua. 70% ya jua ni gesi aina ya hydrogen na 28% ni gesi aina ya helium, yani iliyotumika. Wakati huo 2% ni mengineyo. Kwa hivyo basi, hydrogen inapozidi kuungua kwa nuclear fusion inatengenezwa helium. Kwa hivyo helium inaongezeka, hydrogen inapungua, lakini helium inapoongezeka inalifanya jua kuongezeka kwa umbo. Kwa hivyo wanasayansi wanakadiria jua linaweza kuja kuwa kubwa baadaye hata kuimeza dunia na kuiunguza kabisa na kuondoa maisha ya mwanadamu katika dunia. Layer ya nje ya jua ambayo ndio inaweza kuchunguzwa na wanasayansi inayoitwa corona huwa inaweza kuonekana wakati wa kupatwa kwa jua kunakoitwa total solar eclipse. Inapotokea total solar eclipse, mwezi husimama katikati ya jua na kuizuia jua kuonekana kwa wanadamu walioko duniani. Ila kwa kuwa tu jua lina umbo kubwa kuliko mwezi, sehemu ya nje itaendelea kuonekana hata kama sehemu ya ndani imezibwa na mwezi. Hiyo sehemu ya nje inayoweza kuonekana ndiyo inayoitwa corona, ambao wanasayansi kwa miaka mingi wamekuwa wakichunguza na bado wanaendelea kuchunguza. Uzuri wake ni kwamba maisha yapo na yataendelea kuwepo. Mionzi ya cosmic rays na gamma rays inayotoka katika jua huvutwa tena na gravity na kurudi. Mionzi inayofanikiwa kupenya kutoka kwenye jua inapokuja katika uso wa dunia hubadilishwa kutokana na hewa zilizopo katika anga la juu na kugeuka kuwa mionzi inayoitwa UVR au ultraviolet rays. Lakini tena mionzi hiyo inapofika katika ozone layer hugeuzwa tena kutoka katika mfumo wa ultraviolet rays kuwa solar radiations, mionzi ya kawaida ambayo haina madhara tena kwa viumbe hai, isipokuwa kama wanadamu wenyewe tutaamua kuliondoa au kuliharibu ozone layer ambalo Mungu ametuwekea. Sasa basi tuambie hapa, je, wewe umegundua umuhimu wa kulitunza jua na umegundua umuhimu pia na ulazima wa kuitunza ozone layer inayotulinda na hiyo mionzi mikali ya cosmic rays au sun's cosmic radiations? Tuambie hapa kwa maoni. Wakati ukituambia usisahau kusubscribe hapa Jenafa TV, like video na pia tupe comment hapa. Usiendelee kukosa video za utafiti, sayansi, teknolojia hapa na habari. Karibu sana.